Hali yangu kama unavyoiona, kila kukicha inazidi kuwa mbaya, kila kukicha ni heri ya jana. Sasa binti yangu, nilikuwa na ombi moja, naomba uende mjini ukamtafute baba yako mwanangu. Yeye ndo tiba ya maradhi yangu yanayonisumbua. Bila yeye mimi siwezi kupona. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba chonde chonde, kamtafute baba yako.
Sawa, baba ndo kila kitu, lakini mimi nitaondoka hapa, nitakuacha vipi? Na upo katika hali kama hii, unajua unaumwa. Baba muhimu, naona umuhimu wangu mkubwa sana mama.
Hamna njia nyingine ya kuniponya mimi, ni baba yako tu. Fanya hivyo mwanangu.
Sawa mama, lakini nitaendaje huko mjini? Kwanza sina ndugu, pili simjui hata baba yangu, natoka nizaliwe sijawahi kuona hata sura ya baba yangu. Nitamfahamu vipi kama huyu ni baba yangu? Na kule mimi ni mgeni.
Sawa, njia ya kumpata baba yako ni hii hapa. Kila kitu kipo humu, namba zake za simu na mtaa anaoishi, vyote viko hapa. Utampata baba yako na na imani utamleta hapa. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, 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 mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa.
Za saizi kakangu.
Safi kwema.
Kwema, samahani. Mimi mgeni. Nimeomba nifika pa kibada niulizie mtaa wa Kiziza kakangu. Sio unafahamu?
Ah, dadangu bwana, mtaa wa Kiziza umepotea, lakini hujapotea sana. Bado upo. Sasa sikia. Hem, twende nikupeleke. Leta ile fuko lako nikusaidie.
Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama, mama. Akili ya sawa.
Kushinda rupia, sijui cha kufanya wala kumalizia, na tangatanga kwenye kubwa dunia, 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 wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie. Ama akili, akili. Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe. Ama akili, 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 akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba.
Vipi wewe uko sawa? Eh?
Niko sawa.
Una matatizo ya kuanguka anguka?
Acha sielewi.
Eh?
Acha sielewi.
Hapo unajisikiaje kwani? Eh?
Haya kubwa ni.
Ndio umenichoka kiasi hiko. Alafu bado na huyu mbwa huyu. Bado na hasira na huyu malaya huyu. Una utu wapi ujasiri wa kusimama na mume wangu mimi? Wewe malaya unanitafuta nini wewe? Wewe ni yani malaya mkubwa wewe. Naomba uambie malaya wenzio, mume wa mtu mtamu, na ukiwa naye mtumie kwa nidhamu, ukijitoa ufahamu, ustaarabu, adabu. Na leo ningekuadabisha. Narudi kwako Mataka. Mume wangu, unashindwa kuniheshimu mimi hata kidogo. Kunionyesha heshima tu japo ya unafiki. Unasubutu kufanya upuuzi uliokuwa unaofanya hapa mtaani tunapokaa. Kila mtu ananijua Ukwaju mimi ni nani na wewe ni mume wa Ukwaju. Unasubutu kunidhalilisha mimi kweli? Mataka, sikia nikwambie wewe. Kwetu mimi sijaua. Kwetu mimi sijaua, muda wote naenda napokelewa. Unanidhalilisha Mataka, nataka talaka yangu.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba.
Shemeji bana, mimi nimekuja na malalamiko dhidi ya mdogo wako. Mdogo wako ni amekuwa malaya, malaya, tena malaya sana. Nimetoka kumfumania hapo asubuhi hii hii. Shemeji, naomba mwambie ndugu yako nataka talaka yangu.
Eh? Talaka tena shemeji? Umefika mbali. Umefika mbali sana shemeji yangu. Kama ni kweli hiki unachonielezea amekifanya yeye, amekosea sana, tena sana. Ila shemeji, hivi unajua talaka inamchukiza sana Mwenyezi Mungu. Mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa hili alilolifanya mdogo wangu, naomba umsamehe.
Shemeji, mimi nimekuelewa, lakini mdogo wako hajali kuhusu hilo. Pamoja na kuwa nimemfumania, hajaonyesha kushtuka wala kunihofia kama mimi ni mke wake. Tabia zake zimezidi sasa. Vipi kama nitarudi na nitamkuta naye tena na huyo mwanamke?
Yule ni mtu mkubwa, anachokifanya anakijua. Naamini kabisa kama umemfumania hawezi kuwa na huyo mwanamke. Ila nikwambie kitu kimoja shemeji yangu, nikutoe wasiwasi. Umenielewa? Kama atarudia tena kutenda kosa kama hili unalonielezea hapa sasa hivi, basi haki ya Mungu nakwapia shemeji yangu, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha unaomba talaka yako na unapewa. Yaani hata kwa ugomvi, kwa ngumi, kwa nini, mimi nitafanya hivyo. Lakini tu ombi langu kwako shemeji yangu, chonde chonde, msamehe kwenye hili.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama, mama. Akili ya saba.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani kaka, mimi nilikuwa natafuta kazi. Kama kuna kazi naomba nisaidie.
Sasa mbona mtihani? Mimi nakupa kazi gani sasa mdogo wangu?
Kaka, kazi yote mimi nafanya, maji tu nipate hela nipate kula.
Sasa sikia. Mimi pale nyumbani nina nguo za kufulia. Kwa hiyo kama unataka kazi basi nikupeleke nyumbani kwangu.
Sawa, nitakubali. Maji tu nipate riziki.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba.
Ah, bwana. Hapa paka. Ah, jirani.
Oh, safi kwema.
Sasa hizi. Kwema bwana. Karibu eh. Nakuja. Ah, sasa iko hivi. Nilijua sabuni itakuwepo ndani.
Sasa nimefanya mistake kidogo, kumbe sabuni nilimaliza. Kwa hiyo acha mimi niende hapo dukani mara moja nikachukue sabuni. Wewe unaweza ukanisubiri hapa. Sawa? Unaweza tu ukapita ndani hapa. Ukanisubiri hapa ndani. Kuja sasa hivi.
We binti, shoga yangu, we mgeni. Shoga yangu, naona umejifungia ndani mwenyewe. Umejiona umepata. Yaani sijui wewe wangapi. Kama sio kwenye 100 basi inakaribia. Yaani huyo Huba ni malaya mpaka malaya tena. Alafu kwa kukuangalia tu wewe nahisi ni mgeni. Na ndio maana hujui yote haya. Huyo mwenzio ni malaya. Tena ni malaya mpaka basi.
Sikiza dada, nikwambie. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi tu. Alafu sitoshi, mimi sio mwanaume wangu. Sio naambia masuala ya wanawake, mimi siyajui.
Ndio ulivyodanganywa. Eti umekuja kufanya kazi. Kazi gani humo? Wenzio walidanganywa hivyo hivyo kama unavyodanganywa wewe. Sikiza nikwambie. Huyo kwanza muuaji, pili mbakaji. Sijui unanielewa? Sasa wewe sijui umetolewa wapi huko, umekuja hapo umesingiziwa kuna kazi humo, hamna kazi. Kazi zilizo kwa humo hizi mbili, kutolewa roho au kubakwa. Kama upo tayari, kaa usubirie kubakwa. Ila mimi kwa ajili nakupenda. Yaani nilivyokuona tu hivi nikaona huyu kama mdogo wangu, nikwambie ukweli. Huyo sio mwanaume. Tena sio mwanaume hasa, kama kakudanganya vyovyote bora uondoke. Yaani bora uondoke kwa ajili uhai wako kama unaupenda. Sio kwa ubaya. Yaani mimi nimekuambia tu kwa sababu nimekupenda kikweli. Bora ufanye mambo yako uende kabla hajarudi yule. Akirudi, hey, kinachotakiwa hapo viwili. Kama sio msiba utatoka mguu mosi mguu pili. Kama umezoea mapigo hayo nenda. Maana hizo sample zilizoingia hapo, hey, nikikuangalia wewe mdogo kabisa, yani bora uende.
Asante sana dada yangu kwa kunisaidia.
Haya.
Akili ya saba. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba. Mama, mama. Akili ya saba. Akili ya saba.
Yule binti niliyokuja naye hapa yuko wapi?
Umalaya tu ameondoka.
Kaenda zake?
Ameenda zake. Ameona wewe unachelewa huko ulipoenda, yeye kaamua kuondoka. Alafu kwani mbona unakuwa mshamba mshamba hivi? Eh? Sasa katoto kadogo kama kale. Huoni aibu hata ulipotoka naye huko mpaka kufikia hapa? Hebu punguzaga basi. Hata mimi unioni. Yaani mpangaji wako siku zote nimekaa hapo, mpangaji mwenzio najitahidi mimi kujibebisha kwako. Lakini mwenzangu hata unajifanya nao hata hisia na mimi huna. Bwana, mimi sio nakupenda. Kwanza uone hata tulivyosimama hivi tulivyoendana. Hata kashepu kangu haka kuliziki nacho mpaka katoto kama kale jamani. Kama nizidi nini mimi? Bwana, mimi nakupenda bwana.
Natanga tanga kwenye kubwa dunia,
Mbona unaguna?
dunia, dunia.
Sasa mbona unaondoka?
Wanaenjoy wengine, nateseka mie, na wananenepa wengine, najikondea mie.
Hivi kwa nini wewe utumie akili?
Yaani unafanya vitu vya kipuuzi mpaka kiasi kwamba unakuja unaonekana tu hadharani, nini maana yake?
Alafu kaka, unakitangola na mtu kiwa kama nnume basi nyahoka hivi mtu ajue. Lakini unapikunja kunja hivi mtu anakuwa kuelewi. Haya sasa nje kwa mfano nangu nakitangola kama hivyo unapitangola wako kwamba sijui mtu sijui kufenyeje, utanielewa nini hapa? Hebu nyahoka basi, kama kuna kitu nakitaka kutangola, nyahoka mara moja ueleweke unasema nini.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mkeo ametoka hapa muda si mrefu na amekuja kuniletea mashtaka ya kwako wewe. Eh? Mnakaa umekaa huko na wanawake mnafumaniana mabarabarani, kwa nini unapenda kutiana aibu? Eh? Matokeo yake amekuja hapa amewaka, anataka talaka yake. Kweli
Sasa mimi yeye amenifumania wapi? Eh? Yeye mpaka aje hapa kusema hivyo, amenifumania wapi na mwanamke gani aliyenifumania yeye?
jamani? Sasa swali hilo tena unaniuliza mimi? Mimi nilikuwepo huko? Wewe na mkeo mnajua wapi mumekutana, mumefumaniana. Wewe ilitakiwa mimi uniambie bwana kaka, kuna jambo hivi na hivi na hivi. Sio wewe tena unaniuliza mimi, mimi sijui mumefumaniana wapi mpaka mkafikia kumwagiana sijui mamaji sijui manini, mimi sielewi.
Kumbe maambia mtoto yule nje ameleta mpaka huku. Alafu jue yule mwanamke ana akili. Kama hujui kaka, yule mgonjwa zimu yule, akili zake zipi sawa yule mwanamke yule. Unajua kaka, ilikuwa hivi. Nangu nilikuwa ninapita kubarabara hivi. Sasa nikanlola binti amida ndoka chini. Umeelewa? Nikiwa kama binadamu, hata ungelikuwa wako, lazima ungeenda kunisaidia. Sasa mimi nje nikaenda kunisaidia. Kumbe wakati ninapinsaidia yule, mka wangu nje anahona. Alipihona nje akajua kwamba yule mimi nje labuda demu wangu. Akaenda kuchukumedi kuja kumwagia yule mtoto wa watu yule. Umeona? Basi pale nje akataka kumpiga makofi kumfanyaje, mtoto wa watu akakimbia. Alipikimbia nje nkuchi kwamba wako yule demu wako yule sijui nini na nini mnafanya mpaka kubarabara sijui nini. Sasa yule hujui kwamba akili zake hazipo sawa.
Sawa, hapo mimi nimekuelewa. Nimejaribu kuangalia mazungumzo ya mkeo na mazungumzo kwa kweli nilivyoweka kwenye kichwa changu, nimeyafikiria na kuyachekecha, nimegundua wanawake wana matatizo. Kwa hiyo mdogo wangu, nikusihi kitu kimoja, kuwa makini. Hawa wanawake sio watu wazuri, si unanielewa? Sio watu wazuri kabisa. Yaani hata kama ukitaka kufanya, fanya huko pembeni, kwa sababu mpaka hapa tunapozungumza mimi na wewe, yani dhamana yako ipo kwangu mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama utarudia kosa kama hili, yule mwanamke hatusikia la mwazini wala la mnadi swala, yeye atataka talaka. Sasa tusifikie huko, na tayari umeshajua wanawake ni watu wa aina gani. Basi nakuomba, hebu kuwa makini, epukana na hivi vitu vidogo vidogo, ili mradi tu usije ukamuuzi yule mtoto wa watu. Sijui umenielewa?
Sema na we kaka, wewe uona jirekebisha tabia yako. Yaani anapikuja mtu kukuletea tatizo hivi, basi nje usijitweshe moja kwa moja nkuchi kwamba hiki cha kweli. Umeelewa? Ulipi kuja kuambia mambo kama hayo wako nje ukaona kwamba mimi kweli nimefanya. Nafika pano unakuja kunipayukia tu, yani hata kutaka kuuliza kwamba imeanzaje, imekuwaje, utaki kujua. Yaani wewe ulimwaminie moja kwa moja na chikitangola yeye nje hicho hicho. Tabia hii si nzuri bwana. Unapembewa kitu basi jaribu kwanza kuchakecha kwamba hichi na hichi, hapo ndio unakuja kutaka kwanza lazima ujue ukweli ilianzaje kaisiaje. Si kwamba unakiamini mtu mmoja tu nje basi wewe umeamini hivyo hivyo.
Hilo tufanye limeisha. Hakuna sababu ya kuendelea kulaumiana, ila kinachotakiwa ni kushika hiki ninachokuambia. Achana na hizo habari za kurukaruka. Kuwa makini mdogo wangu.
Mimi hapo bwana nimekuelewa. Umeelewa? Mimi nimekuelewa na haya mambo nitaenda kufanya kazi.
Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama. Mama, mama. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Akili ya sawa. Mama, mama, mama.
Mwizi. Eh? Mwizi.
Mimi mama,
Hata mambo jinga jinga. Leta. Hujaiba nini?
nimeokota baba, nimeokota baba.
Nipe hela yangu. Mwizi. Tena ukome.
Huyu mwizi.
Mwizi mkubwa.
Huyu mwizi.
Pumbavu.
Mwizi.
Hebu sogeni kwanza. Ni vipi? We mama vipi wewe? Eh? Wewe si mtu mzima wewe.
We kipande, tena wewe baba unikome, umesikia wewe? Usiingilie mambo yasiokuhusu. Huyo mwizi kanibia yako. Wewe tena wewe baba. Wewe baba jiangalie sana. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa mtoto kamdogo kama huyo anaweza kuiba nini huyu?
Kwa hiyo ni mzuri wewe kama mwizi, hela hii hapa nini? Hii pesa kitu gani? Muangalie minywele yake kama mvuta bangi vile. Sasa nini?
Wewe asubutu mtu. Wajinga nyinyi.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida, shida haina mwenyewe.
Karibu sana binti yangu. Hapa bwana, mimi ndo nyumbani kwangu na hapa mimi naishi mimi na mke wangu. Lakini kwa sasa yeye hayupo, amesafiri, napata wiki 2 sasa. Alafu mbona kila ninavyokutazama hauendani kabisa na tabia ambayo unaifanya? Yaani inakuwaje wewe mpaka unajihusisha na mambo ya wizi?
Hata ule wizi mimi siujui. Sijui hata watu wanaiba vipi, lakini nashangaa nimekuja kuambia mimi mwizi mimi.
Pole sana. Sasa hebu niambie mwanangu, kwani wewe hapa unaishi wapi?
Mimi unavyoniona hapa mjini mimi ni mgeni. Nimetoka kijijini kuja mjini kumtafuta babangu. Lakini niliibiwa kila kitu ambacho kinachoonyesha vitu kumpata babangu. Hapa nilipo sijui hata naanzia wapi. Sina pa kulala, sina pa kula. Nipo tu babangu. Naomba nisaidie.
Basi. Kaa. Unajua maneno yako yananigusa kwenye moyo wangu. Sawa mwanangu, nitakusaidia. Sasa itabidi nikupeleke kwa mdogo wangu, kwa kuwa yeye kule ana mke, naamini watakusaidia na wala usio na wasiwasi. Yaani ukifika kule wao ndio kama unavyoniona mimi. Yule ni mdogo wangu wa kuzaliwa na yule mkewe ni shemeji yangu kabisa. Umenielewa? Mimi hapa angekuwepo mama yako wala nisingekupeleka sehemu, lakini hayupo. Alafu wewe mtoto wa kike, kukaa na wewe hapa itakuwa haileti taswira nzuri. Kwa hiyo mimi nakupeleka kule, naamini watakusaidia, wala usiwe na wasiwasi mama, sawa?
Tashukuru sana, asante sana babangu. Hata hapo umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, maana bila wewe sijui wale watu wangenifanyia nini. Nashukuru baba kwa msaada wako. Sina cha kukulipa, nakulipa Mungu.
Basi nyamaza, sawa, kuwa na amani.
Shida haina mwenyewe, ukipata shida, shida kuitatua shida, utapata shida.
Halo Mataka. Salama tu. Sasa ndugu yangu bwana, mimi nilikuwa na shida moja hapa. Hapa nyumbani kwangu kuna mgeni. Kuna kabinti kamoja hivi nimekapata, lakini aka katoto kana changamoto sana mdogo wangu. Na moyo unanisukuma nimsaidie. Lakini kama unavyojua hapa nyumbani shemeji yako hayupo. Ehe, sasa nilichokionelea mimi ni bora nimlete hapo nyumbani kwako. Sawa eh? Mkae naye mpaka atakaporudi mke wangu, basi nitamchukua nitakaa naye mwenyewe awe anafuatilia mambo yake taratibu taratibu. Aya sawa. Basi usijali ndugu yangu, mimi jioni nitakuja naye hapo. Aya sawa, nashukuru sana. Fadhali.
Akili ya saba.
Mataka mdogo wangu, huyu ndio yule binti ambaye nilikuelezea kwenye simu. Naomba ukae naye hapa kwa muda tu, lakini atakapofika mke wangu nitakuja nitamchukua na nitakwenda kuishi naye nyumbani mpaka atakapowapata wazazi wake.
Sijui umenielewa. Kwa kuwa huyu binti ana changamoto sana. Yaani kiuhalisia, yani maisha yake na stori yake alionihadisia yani imenigusa sana kutoka ndani ya moyo wangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo swala ndo lipo hivyo.
We malaya, umeona uko mabarabarani haitoshi, ukaamua sasa uje mpaka nyumbani kwangu, si ndio?
Akili, akili, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba, akili ya saba.